Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba utakuwa umepitwa na vitu vingi sana. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Basi bila shaka unakuwa na uwezo wa kuwa na uhakika wa kupata taarifa zetu iwe nje ya Tanzania ama iwe ndani ya Tanzania, maeneo yoyote tu, kikubwa tu uwe na intaneti, basi chaguo moja tu ni Winner Media. Fanya leo ili kuweza kuendelea kuwa karibu na sisi. Pia maoni yako ni muhimu kabisa, ukiweza kuniachia hapo katika upande wa comment, niandikie unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia na wacheki wanangu kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza, Singida, Mbeya, Rukwa. Hata ukipitia maoni unaweza kukutana na watu kama kutoka Denmark, Oman, Kenya, hapa nazungumzia Botswana, wakitusikiliza kupitia uwanja wa comment wametuachia maoni yao. Bana, tuelekee kwenye taarifa kubwa zote ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania. Sasa hivi ni sakata la usajili na umeweza kushuhudia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakiendelea kutambulisha majembe yao mapya. Sasa klabu ya Yanga wenyewe wanakuambia kwamba wana jambo lao kubwa kabisa ambalo wamepanga kuweza kulifanya hivi karibuni. Na kabla hatujaendelea, kuna story kuhusiana na jambo hilo kubwa ambalo pengine linaweza likawa ndio Yanga ikawa ndio timu ya kwanza kufanya hivyo kwa upande wa Tanzania inavyoelezwa sasa. Sasa unaambiwa kwamba uongozi wa klabu ya Yanga upo katika mpango wa kumtambulisha mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama mara baada tu ya kutoka katika klabu ya Simba Sport Club. Wamepanga kuweza kumtambulisha katika uwanja wa Mkapa ambapo wataweka kiingilio kama wanavyofanya Real Madrid na Barcelona wanapotambulisha usajili wa wachezaji wakubwa waliowasajili kama Cristiano Ronaldo, Neymar, Bale, Coutinho na wengine kibao. Lakini hii ya kumtambulisha sio kwamba kuna mechi anaenda kucheza, hapana, ni utambulisho. Inapigwa show moja kubwa sana, mashabiki wanahudhuria na wanalipa kiingilio, ni kama mbele tu ambavyo wanavyoweza kufanya. Kwa hiyo Chama unaambiwa atakutana na hiyo kitu pale katika viunga vya Jangwani pindi ambapo utambulisho wake utakapokuwa ukifanyika. Lakini taarifa nyingine inaeleza kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umeanza mazungumzo rasmi kabisa bila kupepesa macho na klabu ya TP Englebert Mazembe mara tu baada ya Yanga kuweza kukosa usajili wa Kizumbi ambaye ni mchezaji wa TP Mazembe aliamua kutimkia zake kule Raja Athletic, ambapo inaelezwa kwamba klabu ya Yanga wameweza kwenda kwa hapa nazungumzia kwenye kambi ya TP Mazembe kuweza kupata juu ya uwezekano wa kumpata Jean Otos Baleke ambaye tayari Yanga wamefanya mazungumzo binafsi na Baleke na tayari yeye kalizia kucheza Jangwani. Kilichobaki ni kuzungumza na waajiri wake ambaye ndo TP Mazembe ambao kwenye kimkataba wenyewe ndo wanamsimamia mpaka alivyokuwa awali. Kwa hiyo utaweza kushuhudia namna gani ambavyo klabu ya Yanga imejipanga kweli kweli kwa msimu huu juu ya kuweza kufanya usajili makini. Wachezaji wa Yanga ambao wamemaliza mikataba yao na klabu ya Yanga haipo tena tayari kuweza kuwaongeza mikataba katika kikosi chao, hivyo inaelezwa kwamba wanaondoka ndani ya kikosi hicho. Wa kwanza kabisa ni beki namba 3 anaitwa Joyce Lomalisa Mutambala. Unafahamu Joyce Lomalisa amekuwa na Yanga kwa misimu miwili, lakini ukiweza kushuhudia majeraha yamekuwa ni sehemu ya sehemu yake kwa sababu ya kupata majeraha muda mrefu na kukaa benchi. Hivyo Yanga wanaona kwamba mchezaji huyu anawakosti inapokuja katika swala la kwenda kwenye michezo ya kimataifa, wanakosa huduma yake kwa wakati kutokana na majeraha na muda mwingi kutumia akiwa yuko benchi. Lakini kwa upande wa Mtanzania Dennis Nkane, The Wonder Kid, yeye inaelezwa kwamba atatolewa mkopo kuelekea katika klabu ya Mashujaa FC, ambapo inaelezwa kwamba kutokana na ufinyu wa namba chini ya kikosi cha Miguel Gamondi, wanaona wasije wakapoteza direction ya kijana, inabidi kwanza aende akajifue zaidi tena kwa mara nyingine pale Mashujaa FC, then akiweza kuwa na kiwango bora zaidi wataweza kumrudisha kikosini. Lakini mtu mwingine ambaye anaondoka waziwazi kabisa ni Augustine Okrah. Huyu ameweza kufikia makubaliano ya kuvunjiwa mkataba baina yake na klabu ya Yanga. Yanga wameandika kwamba pengine hatakuwa sehemu ya kikosi chao kutokana na kufikia makubaliano ya kuweza kuvunja mkataba kati ya Augustine Okrah na Yanga. Ikumbuke kwamba Augustine Okrah aliweza kutua dirisha dogo tu la usajili, lakini ameshindwa kufua dafu mbele ya kikosi cha Miguel Gamondi kwenye kupata namba. Lakini mtu mwingine ambaye anaondoka ni Skudu Makudubela, waziri wa raha. Huyu anaondoka kutokana na mkataba wake kuweza kumalizika, na Yanga anasema kwamba hawaoni kama kuna haja ya kuendelea kubakia na Skudu Makudubela. Kwa hiyo anaondoka na kurejea zake Afrika ya Kusini ambako ameweza kupata ofa ya vilabu kutoka kule nchini kwao. Lakini mtu mwingine ni Mtanzania golikipa Metacha Mnata. Huyu ni miongoni mwa sajili ambazo zilifanyika. Amekaa Yanga kwa msimu mmoja na nusu, lakini anaondoka mara tu baada ya mkopo wake kuweza kumalizika ambako alikuwa akitokea Singida Big Star. Hivyo basi Metacha Mnata sio tena mali ya klabu ya Yanga. Lakini mtu mwingine ni mwanasheria mbobezi wa masuala ya soka Zawadi Mauya, Gift mwenyewe. Zawadi Mauya unafahamu ya kwamba ni misimu minne yupo pale Yanga na amekuwa katika ubora mkubwa, amebeba mataji akiwa na Yanga, lakini Yanga imefikia hatua ya kuweza kumalizana na kiungo huyo mkabaji ambaye inatajwa kwamba hawatakuwa na makubaliano kuongezwa mkataba kwa Zawadi Mauya. Hivyo basi Zawadi Mauya hatakuwa sehemu tena ya kikosi cha mabingwa hao. Lakini mtu mwingine ni Joseph Guede, mmoja kati ya washambuliaji ambao wameonyesha uwezo mzuri kwa msimu uliomalizika, lakini klabu ya Yanga kutokana na kuweza kuingiza majina mapya na makubwa ndani ya kikosi chao, hivyo wanaonelea kwamba hawatakuwa na uhitaji tena wakaweza kusalia, na hapa nazungumzia nyota huyo mara tu baada ya kuweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Baada ya kumkaribisha Chama ndani ya klabu ya Yanga, kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ambaye ni Stephane Aziz Ki naye pia amesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Aziz Ki amechagua kubaki Yanga na kupiga chini ofa ya Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs na Zamalek. Pia Aziz Ki anakuwa mchezaji anayelipwa zaidi na mchezaji mwenye thamani kubwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Taarifa hii imetoka muda sio mrefu ikisema ya kwamba leo pia anaweza akatambulishwa mtu mwingine ambaye ameweza kuongezwa mkataba. Lakini kwa upande wa Simba wanakuambia kwamba upo tayari kwa mashine ya nguvu, wanashusha leo pia mashine nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuangalia na kujua kwamba ni nani ameweza kutua kwenye kikosi chao cha Simba kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kubwa ambayo imeweza kutoka mapema kabisa. Kwa hiyo utakwenda kujua kama ni kitu gani ambacho kinakwenda kujiri. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, niandikie taarifa hii unaisikiliza kutoka maeneo yapi, lakini unaambiwa kichwa kitamuuma kweli kweli. Si mwingine ni kocha Miguel Gamondi, kitamuuma nani aanze na nani akae benchi. Takwimu za viungo wa Yanga Ligi Kuu Tanzania Bara: Aziz Ki magoli 21, assist 8, Clatous Chama magoli 7, assist 6, Pacome magoli 7, assist 4, Max Nzengeli magoli 11, Ukiweza kushuhudia assist zikiwa ni 3. Mudathir utashuhudia magoli 10, huku assist zikiwa 4, au atakayewahi kuvaa jezi ndiye acheze. Unaona bana, kwa hiyo ndio itakuwa hivyo.